MP, can you believe this? Nimepishana na kupeana mkono na Jikeshu pale West Lawama Gang.
Nilikwambia ufute namba, futa, ukagoma kufuta namba.
Ni nani huyo? KETTA?
Yes. She's so pretty. Ana muonekano mzuri, ana macho mazuri, ana sura nzuri, ana shepu nzuri. Yaani huwezi kumdhania kabisa kama ni muuaji.
Hebu acha habari za urembo wake. Sasa ni kwa nini hujakamata kama ulioshika mkono wake?
MP, sikuwa na uhakika moja kwa moja kama ni yeye. Nilipishana naye nyumbani kwa kina KP, wakati mimi naingia yeye akawa anatoka.
KP? KP ndio nani?
Come on. White boy yule juzi kati pale.
Sasa uliendaje nyumbani kwao bila kuniambia?
Nilipanga kuja kuambia kila kitu ambacho kinaendelea.
Madam, wakati mwingine unatakiwa kuwa makini sana. Ni vyema kama ukataarifa mapema kabla hujaenda. Kwa maana katika misheni hii hakuna mwingine yeyote anaweza kusaidia zaidi yangu mimi.
Oya, nakuja maskani kwako sasa hivi.
Sasa umejuaje kama mimi niko maskani?
Nimesikia sauti za panya. Hakuna sehemu ambayo nimewahi kuingia kuna panya wengi kama hapo geto kwako.
Kudadeki. Yaani kutokana na bonge la tusi moyo moyo. Shetani mguu mmoja wewe.
Oya, nakuja hapo sasa hivi.
Kwa mujibu wa rekodi nyingi za kidunia, kuna vifo aina nyingi, lakini kuna vifo hatarishi. Mimi nitataja aina mbili, ila wewe utataja moja itobaki.
Jamaa unapenda sana kushindana. Sitaje zote tutatu, kwa nini unapenda kubato?
Hapana Lizi, sio kwamba napenda kubato, ila nafanya hivi ili mwanafunzi wetu ajue kipi kinaenda kwake. Kuna kifo cha kuzamishwa kwenye maji. Unatapatapa, unakosa hewa hadi unakata roho.
Mimi nadhani hicho ndo kitakuwa kifo hatari namba moja.
Kuna kifo namba 2 cha kunyongwa, kabwa shingo lako hadi unaona malaika yule mtu wa roho anakuja kuchukua.
Basi kifo namba moja ni kupigwa na shoti za umeme. Hilo na uhakika nalo.
Kifo namba 1, kifo kibaya zaidi hapa duniani, kifo chenye maumivu makali, ni kuchomwa na moto hadi kufa, na unakufa huku unateketea.
Je, roho huwa inatoka kwa muda gani? Taratibu taratibu kiasi gani kuacha mwili wakati wa maumivu ya kuchomwa na moto?
Tutajua leo kutoka kwa ndugu yetu hapa. Maana ni sugu sana. Amegoma kuwataja wenzie. Kwa hiyo atakufa kwa kuteketea hapa na moto.
Tafadhali jamani, naombeni msiniue. Mama yangu anaumwa sana na mimi ndo tegemeo lake la pekee. Nioneni huruma hata kwa hilo tu, hilo tu. Ha?
No. Nitataja, nasema kila kitu. Nawataja wote. Kuna Fizo, mwingine ni Rahma, kuna mwingine Chiku, kuna mwingine Rebeka, kuna mwingine Hamisi, kuna mwingine Jeni, kuna nawataja wote, nawataja. Kuna Rahma, na Joni, Ramadhani, wote nawataja.
Huyu bwege hajui kitu chochote kuhusu West Rahama.
Tunafanyeje sasa? Na unajua kabisa tuwezi kumwachia kirahisi.
Tuchukue kiganja chake cha mkono tumchome.
No. No, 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 no. No easy. Unajua kabisa sisi ni wazambi, lakini kumchoma udogo moto tunafanya ushetani. Mimi nadhani tumwache aendelee kuteseka pale. Kifikia hapo ataelewa tu nini kinachoendelea pale
Na itachukua muda gani?
hadi moto uishi, na ataendelea kula moshi pale, atanue mapafu.
Mwanangu hajawahi kuwa na nia mbaya na mtu yoyote yule, na ugomvi kati ya mimi na yeye ni kuhusu wanawake, na hata sijui amerithi kwa nani. Ni hilo tu. KP ni kijana mwema sana, naomba mnisaidie, naomba sana.
Ngoswe, Ngoswe, Ngoswe. Ngoswe penzi kitovu cha uzembe.
Kwa hiyo huyu mafia wa kike KETTA anamsaka KP ili ammalize asitoe ushahidi, au anamsaka ili amkomboe kwa ajili ya penzi lao? Sasa na huyu KP alifall vipi in love kwa KETTA? Ah, white boy, white boy. Umejiingiza kwenye matatizo gani haya? Hiki ninachokiwaza kichwani kwangu hiki najua kitahatarisha kazi yangu, lakini kwa chozi alilolia mama yako pamoja na mdogo wako, wacha niangalie namna gani naweza kufanya. Namna gani naweza kufanya.
Mgana, the bad boy. Hujawahi kufeli kabisa mwanangu sana. Karibu.
Najua ukianza tu kuniita hivi basi unataka kunipanga.
Mgana bana. Haya maisha yetu ni ya kupangana kila siku. Hivyo ukiona mimi nakupanga, basi jua na mimi nimeshapangwa. Vipi? Nikuitie mhudumu au tayari ushashiba sigara zako?
Sina demu, sina ndugu wa maana. Fegi ndo mwanangu wa faida.
Rafiki yako niko hapa mbona?
Niambie KETTA, kuna issue gani?
Nisikilize Mgana. Nahitaji escort. Ni mchongo wa kuingia, kuokoa na kusepa.
Kuokoa? KETTA naokoa? Tangu lini?
Unadhani kuwa hii ni mara yangu ya kwanza mimi kuokoa?
Tangu nizaliwe ndo kwanza nasikia leo.
Ile siku bosi amelewa, ulimchomolea dola 900. Niliiona hiyo Mgana, lakini bado nikachagua kukuokoa, nikafunga mdomo wangu.
Unataka kuja kunichoma kwa bosi, si ndio?
Mimi sio snitch Mgana.
Nisaidie kwenye michango ya leo usiku, na hutakaa kwa hii mada tena.
Weka mezani mchongo.
Shika hii. Nenda kachoma mapafu yako ya sigara. But make sure kwamba mpango wetu unakwenda kama tulivyopanga.
Bili yako hii.
Yaani masaa yote haya nimetumia 25,000 tu. Au nimesoma vibaya?
Yaani unaona 25,000 ni ndogo au wewe mkaka unaudharau mshahara wetu?
Sijaudharau mshahara wenu, ila nimejidharau mimi mwenyewe kwa kutumia 25,000 kwa masaa matatu.
Baki basi uendelee kutumia, jikoni kuna chakula.
Ningebaki, ila nadhani niliyekuwa namtarajia hayupo leo.
Ni nani huyo?
Nikikwambia kwamba hata jina lake silijui, utazani kuwa natania.
Hapana, mbona kawaida.
Nadhani ni mfanyakazi mwenzako, ana mwanya hivi. Juzi kati nilikuja, alikuwepo na alinihudumia.
Muli huyo kasha kutapeli. Pole.
Dada.
Dakika moja naenda kumhudumia mteja. Tuendelee tukuishia.
Bado hajanitapeli, ila ndo napambana kwa nguvu zangu zote ili anitapeli.
We kaka wa ajabu. Yaani unamtafuta kutapeli. Makubwa ya jangwani kwa samadi na mnazi bado unaota.
Nahitaji kumuona.
Sikia bro, mimi niko free. Sijafanyia booking na mtu yoyote yule. Hii ni riziki yangu, tafadhali naomba usininyime.
Ni shilingi ngapi inahitajika ili mradi niweze kuonana na Mudi usiku wa leo?
Anaitwa Muli, ila hilo ni jina la uongo. Jina lake halisi anaitwa Mariamu. Yaani yule dada ni muongo muongo sana jamani.
Ni shilingi ngapi?
Wewe sema tu nataka kunipa bei gani?
Usafiri nao kama atakuwa anakaa mbali.
Okay. Basi mimi namalizia shift yangu hapa tunaondoka.
Niongeze kiwango gani ili mradi shift yako iishie dakika hii tuondoke?
Kuna usalama?
Nafanania na hatari yoyote?
Okay. Basi mimi nakupeleka paka kwake. Ila mimi sifiki, nakuonyesha tu kwa mbali, mimi sitaki ushahidi.
Nilikwambia ufute namba, ukagoma kufuta namba. Mauzauza yamekufika,